Bana Nzambe nalapa nakobanga banga bemote nakobanga Nzambe na ngai ye nakobanga banga te mote nakobanga Nzambe na ngai ye yo nako.
Mablas. Naomba. Mbona umekaa kimya tu hata unikaribisha hapa nyumbani kwako? Sikiliza blaza. Nina shida, eh? Nina shida. Unajua mambo yameharibika, mambo yameharibika, eh? Naomba msaada wako. Tayari mambo yameharibika. Tayari nimeshafanya vile ulivyonishauri, lakini sasa hivi tayari mtu ambaye amekufa ameonekana tena.
Wewe umekuya hapa. Hakuna masaramu, una maproblema.
Sawa, achana na mambo ya salamu, eh? Angalia. Mimi nimemuua kabisa. Angalia sasa hivi ameanza kunitokea tokea ovyo ovyo. Mara huku, mara huku, kila mahali ananitokea. Sasa naomba nisaidie, nitumie njia gani ili hayo mama aache kutokea. Naomba.
Ndogo nataka kushauri jambo moja. Ndogo unatoa kule makwenu kwa nyumba, ndio umekuja kwangu. Ndogo nataka kushauri jambo moja. Nenda kwa pastor, ndo kwa kanisa, ndo zakamwambia akakusaidia mambo yote. Sawa? Ndo zakamwomba Mungu kuna sali usiku sana, ndo nakesha, mapepo yako yanakimbia.
We, sasa mimi
Kitu kingine ndo hakuna kubishana, ndo vitu nakueleza mimi. Sawa? Ndipo naweza ukaenda kwa mchungaji, ukaenda kwa mganga witch doctor, nenda kwa polisi migration au police station, ndio unaweza kutoa ripoti, au unaenda kwa mganga, unaweza kumtafuta doctor, witch doctor, ndio anaweza kukusaidia. Anaweza kusaidia hiyo tatizo.
Naendaje kule? Naendaje kanisani wakati tayari nishatenda dhambi, eh? Naendaje kanisani kuomba msaada? Msaada wa nini?
Wewe ndio ile nakwambia, hakuna kunipigia makelele kwa masikio yangu. Ndio na mimi na maproblemu yangu. Ndio mizigo yangu mimi wa kule imezama kwa meli kutoka Dubai. Ndiko na mimi na feelings mingi mno. Huko natoka huko nakuja eti oh na maproblema. Mimi sikujui. Sawa?
Mimi
Sikujui. Hapana mimi kuongea vitu vya kijinga kama hivyo na mimi, sawa?
Yaani wewe kabisa ulinishauri mimi nifanye kitendo, alafu sasa hivi unanigeuka
kabisa. Mimi kuongea vitu vya kijinga kama hivyo. Ndio mimi mtu mzima niko na akili timamu. Hakuna kutomboka maneno mingi alafu iko haina maana. Ndio vile mimi hayanihusu. Au problema ya kwako. Ndio mimi hayanihusu kabisa. Teo niache. Mimi niko na shida yangu mimi. Ndio mzigo wangu mimi hapa imeharibika huko Dubai. Ndio mimi na shida hapa, niko mimi nafikiria mingi. Ndio nakuja hapa naeleza habari za mizimu.
Brother, please, nakuomba, nakuomba nisaidie, mimi nitakufa eh. Nakuomba please.
You are crazy?
Hapana, mimi sio kichaa eh. Nisaidie. Nakuomba please eh.
Uko unanipigia mimi magoti, mimi ni Mungu. Ndio naweza kusaidia mimi matatizo.
Sawa, lakini naomba yani mimi
Wallahi tamaa iko na kuponza, tamaa iko na kuponza. Eh? Iko na kuponza tamaa. Uko nataka manguli miliki mavitu vizuri, ndio kuna na tamaa mingi. Mimi hakuna kusaidia wewe. Naweza kusaidia huko, unaweza kwenda kwa police station, iko na kusaidia. Ukwenda kwa chechi, kwa mchungaji iko na kusaidia wewe.
Basi. Inatosha. Wewe ndio ulinishauri kwamba mimi niue. Na angalia, tazama leo unanigeuka. Hutaki kunipa msaada. Kabisa hadi nakupigia magoti lakini unaamua kuniachia mzigo mimi peke yangu.
Wewe kwenda.
Okay, sawa.
Toka huko na toka pangu, nitakuletea mwizi. Mbona huko napiga sana makelele?
Sawa, unaweza kunitia mwizi.
Ndio nipige makelele.
Ah, ndio.
Piga makelele. Okay, toka. Toka.
Sawa, naondoka.
Ndio unaweza kufanya kitu kibaya wewe. Shetani mkubwa. Ndio umetoka huko makwenu huko na kuja hapa eti oh pastor papa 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 Dennis Zambe naomba nisaidie. Mimi kwa Mungu natoa msaada mimi. You are crazy. Ndio wanaongea maneno mingi. Ndio naomba nisaidie. Ndio nisaidie. Ndio maproblema yake, maproblema ya kwake. Mimi tuko na mimi na makana ma feelings yangu hapa, ndio nawaza mengi kuhusu mamizigo yangu kwa Dubai, ndio imezama kwa bahari. Ndio unakuja eti oh oh oh. Kill you.